Amelala nje.
Amelala nje aje? Kama mtu ukitoka kwa nyumba saa 11 umelala nje. Si umelala kwa nyumba? Ikifika 5 si ni asubuhi. Yeye ametoka 5 akatoka akaenda. Eh? So mimi nikuja kwa studio nimejua nampata wapi? Kwa studio. So yeye akisema tu kuwa na yeye kuanzia saa 12 mpaka saa 1 ndio anahesabu.
Ndio huyu, ndio huyu.
So wewe ulikuwa umeenda wapi? Juu mimi nilijua nakupata hapa. Ukitoka mimi ndio nimekushughulikia, nikakutolea manguo ukavaa na ukaenda. Ukisema wewe kukua, sasa unaongea nini? Juu sikuelewi.
Tulipoachana jana, si nilikwambia naenda mkutano? Na jana ndio tulikutana na wewe. Ama namna gani?
Hakuna story ya kukutana. Tulikuwa na wewe jana, tumelala na wewe, asubuhi ndio umetoka.
Ndio.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Ni wakati wetu sasa, tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. And of course, ladies and gentlemen, karibuni sana. This is PASTA SHOW, of course, the most, most, most beautiful channel. Of course, it's the home of bangers. All right, I'm your tea master. Ukipenda niite tu Stano. It's a new day. Tuko hapa hivi kazi tu. We want to understand how is everything moving. Welcome. Good morning.
Morning.
How is you?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama.
Nimekuita hapa hivi because I need we talk. I need we talk, we talk, we talk, we talk, we talk, eh? And I'm just begging if you can just tell me the truth, eh? On some cases, eh? But before anything else, can you just say a good morning or a hi to my viewers?
Hi guys. I'm fine. My name is Violet. Nimefika hapa kwa mambo mawili matatu, nataka kuuliza maswali fulani. Unataka ukweli na lazima ukweli itoke because we are just moving on. Don't want to hide anything. So I'm here, but I'm fine. Thank you.
So the main case that we have actually, that has just made us call you here, it's very simple. There is a kid that is alleged that belongs to Kelly, the MCA, all right? We don't have any bad ill. We don't have any bad blood with the MCA at all, neither you. What we want, if the kid belongs to the MCA, Kelly, he takes responsibility. You said you are the wife, right?
Yes.
Are you ready as a wife to take the responsibility of this kid? Because the kid, I do believe, is innocent.
Siwezi lelea mtu mtoto mimi. Juu kama kuna mtoto mwenye alizaa nje ya ndoa, mi sijui. Juu tumekaa chini akasema hana. So siwezi beba mzigo yenye MCA hajakubaliana nayo na mi mwenyewe sijakubaliana nayo. What I know, mi najua watoto wenye niko nao, wenye mi nitalea watoto wangu na MCA, but mtoto wa nje wa ndoa siwezi lea.
Kwa nini huwezi lea?
Because how sure I am huyo mtoto ni wangu. Tena mtoto siwezi lea mtoto na mamake yako. Na mimi niko very sure huyo mama anadanganya. Nikuwekelea MCA mambo alizaa na yeye. Because miaka nimekaa na yeye ningekuwa nimeshajua everything. Na kama kuna mtoto mwenye anakuwa analeta visababu kwa ndoa, haitaeleweka na sitasikia na sitafanya chochote. Na venye nimesema hapo awali, sitalea mtoto mwenye si wangu.
I do believe you know the ethos of a responsible leader, right?
Yes.
You You claim yourself to be the wife to the MCA, right? Why are you guys not ready to take responsibility of your husband's either failure ama your husband's decisions?
I can't do that.
Why are you not ready?
I'm not ready. I can't do that. Why? Because nikisema nataka nichukue disability za kufanya mambo zenye hazitanifurahisha, hata kama mimi ni kiongozi, kuna vitu zingine huwezi weka mzigo inafinyika kwa ile hali hiyo, sio mizigo za kwangu. Kama
One thing about leadership is punctuality. Why is your husband? We were to do this interview 1 hour ago. Right now, he is not here to be, he is nowhere to be seen. I was expecting you show up with him or he show up with you, but he is nowhere to be seen. Is he on the run again?
No, because nikifika hapa nimefikiria amefika. Hiyo ndio kitu nimejua. Juu nimejua already yuko studio. So vile nimefika hapa nimeona hayuko na ametoka asubuhi akaniacha. Juu yeye alitoka mapema na akili yangu ikaniambia labda ameshafika kwa studio. So vile nimefika hapa nimepata hayuko, so siwezi sema mahali penye yako kwa saizi. Yes.
Kwa hivyo mlitoka kwa nyumba moja, eh?
Yeah, tulitoka kwa nyumba moja.
Aya, let's now go back to yesterday venye mambo ilikuwa. There was a picture that was drawn yesterday and it seemed like you are a hired wife. You are not a real wife to the MCA. Some people say, yes, mnaweza kuwa na historia wewe na MCA, mnajuana, na hiyo ndio alitumia kukuja nayo hapa hivi. Akasema maybe yes, you have another husband somewhere, but you are very close friends wewe na MCA. Kwa sababu kama mlikuwa mmepiga picha 2017, that can exactly show wewe ni bibi yake, lakini hata mimi naweza piga picha yote na rafiki yangu.
Point of correction. What I want to tell people in studio, mimi ni bibi ya MCA. Watoto niko nao na bado nitazidi kupinga. Huwezi toka tu from nowhere ukuje upige picha na mtu na mtoto, then you are pregnant. What is that? Eh? Itakuwa ngumu. Juu hata huyo mtu kama ako na bibi mahali na anafeel aje, bado napinga. Yes.
Our society nowadays, I don't know if I will use the word crooked will be much better. I don't think, eh? But in most cases napatanga wanasiasa wengi mabibi ni wawili watatu, wawili watatu. If your husband is married to another woman, why are you feeling bad and you're not the person who is marrying?
Yes, nitasikia uchungu juu. Mbona that time mbona hakukuweko?
Okay, utasikia uchungu, but you have to accept the reality.
I can't accept because how can I accept? Na mimi na MCA bado tuko pamoja, tunakaa na yeye, sijaona kama kuna mambo zingine zinatokelezea. Kama kuna vitu zingine zinaweza kuwa zinatokelezea kando, hapo ndio ningesema naweza ikubalia, lakini si bado tuko pamoja tangu tuoane, amekalia kiti ya MCA, hatujabadilika. Yes.
Na hampangi kubadilika.
Hatupangi kubadilika.
Okay. Namuona anaingia. Kelly, karibu sana kiongozi.
Asante, asante.
Welcome, welcome, welcome.
Asante, asante.
Umenipata tu as I was asking your wife a question here. Where were you? We were to do this interview 1 hour ago. You are nowhere to be seen.
Kwa unajua viongozi mambo ni mingi. Wageni wanakuamkia kwa geti asubuhi, wataka washughulikie mahitaji wako nayo mingi wananchi.
Oh, so you are just running some errands here and there.
Yes.
Okay, no problem, no problem. Eh? We are here because I've just informed your wife, eh?
Yes.
Your alleged wife, why we are here. We are here because we need, Kelly, we need to move on with this story.
Yes.
I feel we are dragging a lot and we need to have an answer to the question we are asking ourselves.
Yes.
Are you the dad to the second born, or Irene?
I still deny that.
Why do you deny, sir?
I cannot bear the burden of somebody else somewhere, which is not me.
Why do you think you are bearing the burden of somebody else somewhere?
I'm feeling like this Irene they are talking about, I've heard of Irene, mara amekuwa na Frank, mara amekuwa sijui na nani, father in law. So in fact, I fail to understand.
You fail to understand totally, yeah?
Yes.
Okay, no problem. Now, when last did you see your wife here?
I was with her yesterday.
Oh, yesterday.
Yes.
You haven't seen her today?
Today I'm seeing her in the studio here right now. Yes.
Haukuwa umemwona before tukuja hapa?
Uh-uh.
Kwa nini?
Ni vile nimekuwa na shughuli mingi mingi jana sikukuwa nyumbani.
Haukuwa na nyumbani?
Ndio.
Ai. So you have just told me that you guys were together yesterday. Ah, today, in the morning.
Yes.
Why is this that your stories are too contradicting?
Sijui hata amepitia wapi juu mimi nikitoka asubuhi.
No, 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 no. I'm asking you a very simple question.
Yes.
Why is it that your stories are so contradicting?
That question she is the one who must answer. Because I was with her morning.
You're with him?
Yes.
Kelly.
Yes, yes.
Your stories are contradicting.
Why contradicting, Mr. Stano?
You are saying you haven't seen her today. Anasema yeye amekuona. Amesema ametoka nyumba moja au unasema jana hukuenda nyumbani.
Sasa tumetoka nyumba moja na mimi nimempata kwenye studio tayari.
So who is talking the truth kwanza?
Tungekuja pamoja, kama tumetoka nyumba moja tungekuja naye pamoja hapa saa ile alikuja hapa. Sasa mimi nimekuja kuchelewa. Ama nimeingia naye wakati nimeingia.
Okay, can I ask this question?
Yes.
Muko sawa? The two of you.
Tuko sawa.
Muko sawa?
Tuko sawa.
Na mbona stories zenu haziko sawa?
Sasa sijui anajaribu kusema nini anaposema ati tumetoka nyumba moja ile hali mimi nimekuja peke yangu na yeye akakuja kivyake.
Morning mimi nikitoka yeye ametoka first akaniacha. So mimi nikikuja studio nimejua nitampata studio. Ukiniuliza ako wapi nilijua ako studio. Vile nimefika nimemkosa. Ndio ameingia saa hizi. But mimi nimekuwa naye before atoke. Ingawaje ametoka mapema kidogo. So labda yeye ameota kama yeye bila ametoka mapema ilala nje. Hiyo masaa yenyewe ametoka. Juu watu I know amelala nje aje.
Amelala nje.
Kama mtu ukitoka kwa nyumba saa 11 umelala nje. Si umelala kwa nyumba. Ikifika 5 si asubuhi. Yeye ametoka 5 akatoka akaenda. So mimi nikuja kwa studio nimejua nampata wapi? Kwa studio. So yeye akisema tu kuwa na yeye kuanzia saa 12 mpaka saa 1 ndio anahesabu.
Ndio huyu, ndio huyu.
So wewe ulikuwa umeenda wapi? Juu mimi nilijua nakupata hapa. Ukitoka mimi ndio nimekushughulikia, nikakutolea manguo ukavaa na ukaenda. Ukisema wewe kukua, sasa unaongea nini? Juu sikuelewi.
Tulipoachana jana si nilikwambia naenda mkutano. Na jana ndio tulikutana na wewe. Ama namna gani?
Hakuna siku tunakutana. Tulikuwa na wewe jana, tumelala na wewe, asubuhi ndio umetoka.
Ndio.
So mimi nikifika hapa nimejua uko studio. So hiyo penye umetoka maasubuhi, asubuhi si usiku. Usiku iko different na asubuhi. So saa 11 imegeuka tena. Hebu elezea studio umetoka wapi? Mambo ya kusema kulala kwa nyumba, mimi nilijua ulala kwa nyumba.
Nikieleza mwanzo nimesema vizuri ninatoka mkutano saa hizi. Na nimekuwa nashughulikia wananchi. Ndio maana nimefika kuchelewa.
Okay. Haya, haya, haya. Mambo hapa hivi inaonekana kama kinarambana. Inaonekana kama kinarambana. Ni ukweli?
Sijui.
Kati yako na mkeo kinarambana. Mko sawa?
Tuko sawa.
Mko sawa?
Siko sawa na yeye. Juu mbona anadanganya studio? Yeye anasema hakukua na mimi nasema alikuwa. Juu what I know, yeye alikuwa. Sasa tutakuwa sawa aje na kama tuna argue, yeye anasema alikuwa na hakukua. Ni vibaya sana mtu mkae naye alafu anakukana anasema hukukua. Saa 11 ndiye ametoka, ndio mimi niingie studio, nimejua hata ako kwa studio. Au kama tena anasema hakukua.
Jana mama watoto nilitoka asubuhi jana saa ngapi? Mimi nilitoka jana na ndio nikaonekana saa hii nikirudi studio hapa saa ile. Ndio maana nimeingia kuchelewa. Jana ndio tulionana nilikuwa nyumbani. Jana ndio nilikuwa nyumbani ndio nilionana na yeye.
Ulikuwa nyumbani wapi?
Kwa nyumba.
Jana.
Jana.
Na hukulala huko?
Sikulala huko, katoka nikaenda mkutano.
Ukalala wapi?
Nilikuwa mkutano.
Nikikuangalia umechange manguo.
Nilikuwa mkutano.
Umelala wapi?
Manguo mtu huwa ananunua. Unaweza enda kwa duka unanunua na unabadilisha.
Lakini haikai mpya hii.
Mbona unaijudge?
Hii ni mpya.
Nikutolee receipt ama namna gani?
Ah. Hii ni mpya kweli? Ni mpya.
Hii nguo ni si mpya. Hiyo ni nguo tu mimi nimemtolea akaivaa. Ingekuwa nguo mpya kila mtu anaona. Story ya receipt whatever, hiyo ni nguo mimi nimemtolea. Hata nikikuja hapa nilijua kulikuwa na kabaridi ka asubuhi, ndio maana yake nikamtolea nguo za baridi.
Ulimtolea nguo za kabaridi asubuhi?
Yes, baridi ilikuweko. Sasa unajua kuna time zingine kunaangalia weather. Vile weather inaenda hivyo ndio tunaenda. So mimi nikaangalia weather iko vibaya, ndio nikamtolea kanguo avaa at least asipate baridi.
I've just asked you a question, eh? Are you feeling to actually answer this question? Je, unataka the public ijue mko sawa na hamyuko sawa?
Nataka tu ijue.
Ijue mko sawa na hamyuko sawa.
Yes, ukweli.
The public inafaa ijue mko sawa.
Yes.
Lakini hamyuko sawa.
Ukweli nataka ijulikane.
Eh.
Yeah.
Ukweli itajulikanaje?
Ukweli itajulikana alikuwa wapi. Na mimi kwa nini nasema tulikuwa na yeye na mbona tulikuwa na yeye? Hapo kwa studio
Why is it that I'm feeling that there is a disconnect kati yako wewe na bwanako?
hakuna kitu inaendelea. Na kama kuna jambo MC ataongea. Yes.
Okay. Huyu ni mama ya watoto wangu. Na sio mara ya kwanza umetuita kwenye studio. Kuna maneno yameongelewa mengi kunihusu mimi kama MCA. Nadhani hayo ndio yanafanya mama anajichanganya na kuongea maneno mengi na anasema hatuko sawa. Na sidhani kama kuna jambo lingine anaweza kusimama nalo asema hatuko sawa. Mambo mengine mimi najua iko sawa. Labda kama ni hiyo stories amesikia nini nini, hiyo ndio inafanya anasema hatuko sawa, labda anaweza kuwa ako sawa upande mwingine.
Mimi siko sawa. Kisa na maana, how comes mimi naweza lea mtoto mwenye sijui? Mimi ni kwa watoto wangu, tumekaa na MCA muda mrefu, mimi sijajua kuna watoto wanataniletea mimi nilee.
Okay, hebu ni understand, eh?
Ndio maana siko sawa.
Hebu ni understand, what are you guys, the two of you, hiding? What is eating this relationship kati yenu wawili? Yenye sisi tunafaa kujua na hatujui.
Nothing. Siwezi ona kitu tunaficha.
No, because mimi I can sense a danger somewhere. I can sense there is fire somewhere between the two of you guys. Mi na sense na naisikia tu kwa umbali. Ni wewe hamtaki kuitoa nje.
Kama unanukia kuna sehemu ya danger, labda MCA ndiye anaweza kuwa juu najua mikutano mingi yeye ndio huwasili. Mimi najua ni mama, siwezi asili mikutano zote. Labda mikutano zenye yeye huendi ataambia watu what is going on.
MCA.
Ndio. Okay, nakumbuka sana vizuri ukituita hapa kuhusu ile mambo ya kusema kuna msichana anajiclaim, kuna mtoto wangu wa pili, sijui nini. Huyu msichana ndiye alikuwa anaongelea wakati tulituita hapa wawili, tulikuja ukatuita jana, akaconfirm, tukaongea, akadhibitisha kwamba mimi hayo maneno sihusiki kwa njia yoyote ile, si alikana wakati ulituita. Nadhani hayo ndio maneno ambayo anafaa kujaribu kueleza anamsumbua kichwa na akili labda.
Okay. I need to do something. I need to do something. I need to do something. I need to get something right. Sawa sawa. Where is your phone?
I think simu yangu iko kwa gari.
Kwa gari.
Yes.
Enda uniletee. Mzindikishe tafadhali, mpe asitoroke hapa. MCA, ni nini inaendelea kati yako na bibi yako?
Jinsi nilivyoeleza ni ile tu maneno alisikia kwamba niko na mke, sijui niko na mtoto nje, lakini sidhani kama kuna kitu ingine inaendelea zaidi ya hapo. Ndio.
Okay, wacha tumngoje aje na simu. Lakini kuna swali kingine mtu anajiuliza. Is this your real wife?
Yes.
Cha ukweli.
Ndio.
Mbona kunaonekana kama umelala kwa Stephie?
Hiyo ni muonekano tu, lakini mimi najijua mahali nimelala.
Umelala ukifanya kazi gani? Ni kazi gani yenye unafanya usiku?
Kulikuwa na mikutano. Wanasiasa lazima wanatembeanga 24/7. Unaweza kuwa umerudi kwa nyumba ama umekaa mahali unashtukia leo tuko na meeting Hilton, sijui wapi. Tunaishi kuzunguka kila mara. Program ni mingi. Ni mingi sana.
Okay.
Inafanya tunatembea.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. I think I need to have Stephie in the midst of you guys. Anafaa akuje tujue kwenye umelala. Let's meet in a bit. I'm Stano, your team master. Hapo hivyo kuna moshi pahali. Kuna moshi. What's up? What's up? What's up? Watu wangu, of course. This time round mmeniambia sana, where can we get some good quality cars? Gari ambazo zitakuja with good pricing na gari ambazo ni affordable, gari ambazo ni gari za kazi. Now I have Toyota Noah. It's here with us. Good prices, watu wangu, eh? This one is a lady owned, so definitely you know the quality. Amazing manze. The car is ready for viewing. The car has everything. You just need to come and see it. I don't know. Hii nayo ni ya kazi ya biashara, gari ya familia ndio hapa hivi. Gari ambayo inakunywa mafuta kidogo is a 2014 model, eh. Just come immediately, grab this one haraka haraka tu sana ndio niwaletee the next one. So ladies and gentlemen, I'm bringing you another home all the way from Ol Kalou. This is actually the heart of Nyandarua County because this is where the governor's offices, the Nyandarua County offices are located. Ol Kalou. Actually, this home is only 10 minutes from Ol Kalou. It's in a place called Ndimi. And this is actually a home, by the way, because it has two servants' quarter, a big, big, big house. And actually, this house is seated on a slightly above 1.5 acre piece of land. The enviro is actually a very well developed environment because actually the land is seated on a tarmac road. On a tarmac road, because na hapa hivi si pale penye tunasemanga ati oh, 50 meters away from the tarmac road. The land is actually on a tarmac road, all right? Just look how beautiful it is. You can just see the vegetation. Mahindi ndio iko pale hivyo kwa shamba. This is actually a place you can call home. DM me using this number down below. Come we do business as fast as possible. Tafadhalini harakisha before hii nyumba ichukuliwe, tafadhali tu. Actually, it's a 3-bedroom house. Spacious, spacious, with a gate on site, with a fence on site. You can just see, just look how beautiful it looks. Awesome, awesome, awesome. Grab this one very fast. You can just see the piece of land, how big it is. How big it is. This is a home. Come, come, come.